Mmepokea hapa maelekezo ya mwenyekiti wenu kwamba wazee wetu, nendeni mkatusaidie kuongoza serikali katika maeneo yenu kwa kushiriki chaguzi. Hiyo ni demokrasia. Msingi wa demokrasia ni msingi wa msingi katika hoja za chama chetu. Kwa hiyo mnapokwenda kutekeleza maazimio yenu kama baraza la wazee, mnakwenda kutekeleza maazimio yanayoakisi sera za msingi na nguzo za msingi wa chama chetu. Kwa hiyo nawatakia mema sana ndugu zangu wazee wangu. Lakini mnapokwenda kujitafakari na nafasi zenu katika jamii, ninyi ni dira, ninyi ni kioo. Wazee wa Chadema mnapokuwa mmeimarika mahali, wamama wanawaheshimu. Wazee wa Chadema mkiwa ni wazee waadilifu, vijana wanawaheshimu, vijana wanawasikiliza. Tumieni nafasi yenu ya ushawishi, tumieni nafasi yenu ya heshima mnayojijengea kwa umri wenu katika jamii mnayoiongoza. Kwanza kusimamia maadili na matendo mema katika chama chetu, lakini pili kufanya mambo yanayoakisi na sifa ya uzee ambayo mmepewa. Natambua katika asilimia kubwa ya wazee ni watu wenye hekima na busara, lakini tukubaliane, wako wazee wengine vile vile ambao bahati mbaya umri wao hauakisi maadili yao. Tunaomba wazee wa Chadema mkasimame kama watu wenye hofu ya Mungu, mkasimame kama watu wenye upendo katika jamii, mkasimame kama watu wa kuwasaidia na kuwashawishi na kuwaongoza vijana na kina mama ama vijana na watoto, watambue kwamba katikati yao wanapokuwepo wazee, basi mambo mengi yanawezekana. Bazecha, mkawe wa kwanza kuwajibika. Baraza la chama halina maana kama halina vikao. Natambua wingi wa wazee wetu wa chama nchi nzima, lakini kila mmoja wenu anataka achukue changamoto. Mnatoka maeneo mbalimbali, mnafanya mikutano na vikao vya baraza lenu kwa kiwango kipi cha kuhakikisha kwamba ninyi mnaweza kujipa sifa kwamba sisi ni viongozi makini wa chama hiki tunaoheshimika. Heshima yenu ikatokane na matendo yenu ya kukilinda na kukihami chama chetu. Heshima yenu ikatokane na ukweli kwamba ninyi wenyewe mnasimamia katiba yenu ya chama katika maeneo mnayotoka ya kiuongozi, ili basi baraza hili likawe na sifa na sifa ambazo ni stahiki. Ndugu wazee wangu, leo kipekee nafarijika sana kuwa Zanzibar, na nizungumze mambo machache kuhusiana na Zanzibar. Sisi katika chama, sera yetu kuu katika suala la utawala ni chama kinachoamini katika muundo wa muungano unaojali serikali tatu, kwamba pawepo na serikali ya Tanganyika, pawepo na serikali ya Zanzibar yenye mamlaka kamili, na pawepo na serikali ya muungano. Huu ndio msimamo wa chama chetu. Msimamo huu tulianza nao miaka 30 iliyopita. Msimamo huo tunao leo, na msimamo huo tutaupigania na kutetea. Tunaheshimu taifa la Zanzibar pamoja na udogo wake kwa nafasi na idadi ya watu. Zanzibar inapaswa kuwa taifa huru lenye uhuru kamili lisilobanwa na muungano ambao hauna maridhiano ya pande zote mbili. Ndugu zangu wa Zanzibar mnaonisikiliza, mara nyingi pamejengwa hisia kwamba pengine Chadema ni chama cha Tanganyika. Chadema ni chama cha Tanganyika na Zanzibar. Na sisi kuja hapa Zanzibar leo ni kielelezo kwamba tuko serious katika kuisaidia jamii yetu ya Chadema katika nchi huru ya Zanzibar ijiimarishe, tuwe na muungano wenye maridhiano ya pande mbili, tukiheshimu uhuru kamili wa nchi ya Zanzibar na mamlaka kamili ya nchi yetu, na muache kumezwa na hii kinachoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na upande wa Tanganyika Tunataka Tanganyika iliyokuwa huru, inayoweza kujitegemea, isiyonung'unika, ili kila upande wa muungano ukaone maana ya kuwa na uhuru wake. Na pale tunapotaka kushirikiana, basi tushirikiane kwa kupendana, kwa kuheshimiana, kwa kukubaliana, kwa jambo ambalo tunajua lina maslahi kwa pande zote mbili, lakini ni jambo la msingi kila nchi iweze kulinda sovereignty yake. Sovereignty ya Zanzibar ilindwe, ndio hoja ya kiti cha Umoja wa Mataifa alichokuwa anakizungumza mwenyekiti wa baraza la wazee, na sovereignty ya Tanganyika iweze vile vile kulindwa. Lakini tunapotaka sasa kuungana, tuwe tuna makubaliano ambayo ya maridhiano ya pande zote mbili, na sio viongozi wa chama kimoja kwenda kujifungia ndani na kuamua wanachokiamua wao ndio inakuwa hatima ya nchi yetu. Ndio sababu kupitia katiba mpya tunaamini tunahitaji kufanya mashauriano ya kina kutengeneza katiba ambayo italeta watu wetu pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja Zanzibar kuonyesha kwa ushuhuda kwamba sisi ni sehemu yenu na ninyi ni sehemu yetu. Tupatane, tupendane, tusaidiane, kila mmoja aweze kutimiza malengo yake kwa heshima inayostahili. Ndio sababu tumekuja leo hapa kwenu Zanzibar. Tunatambua wenzetu mmekwenda hatua moja mbele. Ninyi mna serikali ya umoja wa kitaifa. Ninyi mlipigana mkapambana Wazanzibari mkapata katiba yenu. Yawezekana katiba hiyo haijaweza kukidhi kwa 100% yale ambayo mnakusudia ama mnatamani yawepo, lakini angalau mwelekeo umeonekana. Japo bado kuna matatizo, na tunatambua kuna matatizo mengi kwenye serikali ya umoja wa kitaifa iliyoko Zanzibar, kwamba wenzenu wa Chama cha Mapinduzi pamoja kwamba ni sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa, lakini bado tunaona matendo yao na kauli zao kwa kiwango fulani hakijaheshimu vya kutosha vyama vingine vya siasa vilivyoko Zanzibar, hata vile vilivyoko kwenye serikali. Sasa mimi sio msemaji wao, lakini kazi yetu Chadema ni nini? Azma yetu kama chama cha Chadema ni kuhakikisha tunajenga chama imara Zanzibar ambacho kinaweza kuingia kwenye ushindani wa kisiasa wa kidemokrasia ndani ya Zanzibar, kinachoweza kutoa nafasi ya third alternative au mbadala wa tatu katika siasa za Zanzibar, ili katika siku zijazo Chadema in Zanzibar iweze kuwa sehemu ya serikali ama yenyewe iunde serikali. Lakini zaidi cha maana kuliko vyote, Chadema Zanzibar ikawe ni mtetezi mkubwa wa haki za wananchi wa Zanzibar bila kubagua chochote, lakini mkisimama kama chama ambacho kinaamini katika haki. Hayo ni mambo ya Zanzibar, tunayaheshimu na tunawapenda, na kama niliwaambia, tumeleta na wazee wetu waje waione Zanzibar, watambue ya Zanzibar wako vizuri. Mko vizuri washikaji. Kwa hiyo ni kwa sababu hizo hizo wazee wangu na viongozi wangu, tunapotengeneza program za chama za nchi, hatutengenezi program za Tanganyika, tunatengeneza program za Tanzania, kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar. Sasa hivi chama chetu kina program kubwa sana, lakini inawezekana wengi hawajajua. Katika majimbo 50 ya Zanzibar kuna operation inayoitwa Plus 255, katiba mpya. Nafikiri mmeisikia ndugu zangu wa Zanzibar. Tunaona matokeo yake kwamba tunataka chama chetu ndani ya nchi ya Zanzibar kiache kuwa chama kinyonge, kikawe chama ambacho kina mtandao katika kila shehia, ambapo hapa kuna shehia zaidi ya 400, kama 400 na kitu kidogo. Kila shehia ikawe na wanachama wa Chadema, ikawe na viongozi wa baraza la wazee, pakawepo na viongozi wa baraza la kina mama, baraza la vijana na chama chenyewe. Ili tunaposema chama kipo Zanzibar, sio kipo Zanzibar kwa maneno na bla bla, kiko Zanzibar kwenye mtandao unaopimika, ambao unafikika, unasikika na unashikika. Kwa hiyo sasa hivi tayari za GF kwenye majimbo 20 katika ya 50 kwenye awamu ya kwanza na ya pili. Lengo ni kabla ya kuisha kwa mwaka ujao, kabla ya mwezi wa 4 mwaka ujao, tuwe tumefika kwenye sheria zote za Unguja na Pemba, tuwe tumefika na tumefanya chaguzi na mtandao wa chama wa kueleweka ambao unasajili kidijitali. Baadaye nitalieleza kwa upana zaidi jambo hili linafanyika. Lakini vile vile tukishamaliza hatua ya kwanza ya kuwasajili wanachama, ni lengo letu kwa kushirikiana Tanganyika na Zanzibar tuje tufanye mikutano ya hadhara mingi ya kututosha huku Unguja, kule Pemba, tufanye mikutano kujenga na kuimarisha sera zetu kwa wananchi wa Zanzibar kwa nguvu ile ile ambayo tunaifanya kule bara, kule Tanganyika, ili chama chetu kikajikite Zanzibar, kikajikite Tanganyika, kiwe ni sauti na kioo cha wananchi kwamba kesho yao iko salama ndani ya mikono ya Chadema. Kwa ndugu zangu Wazanzibari, naomba hayo wote muyatambue, endeleeni kukilinda chama hiki. Kule bara shauri ya kukilinda Chadema imeshakatwa, sio hoja tena kule Tanganyika. Lakini kwenu mmekipokea chama, tunawashukuru. Kiimarisheni, kipokeeni, ni chenu, sio chama cha Mbowe. Hiki chama ni chenu, kipokeeni, kijengeni, kitumieni, kiwe sauti yenu mnapodai haki, ustawi na maendeleo ya nchi yenu ya Zanzibar. Ndugu zangu viongozi wenzangu, wote mnatambua kwamba tumetoka kwenye miaka 7 ya kupita chini ya bonde la uvuli wa mauti. Tumeumizwa sana kama chama, tumeumizwa sana kama chama, lakini namshukuru sana Mungu kwa sababu yenu, kwa sababu wazee wangu, mateso haya ya miaka 7 yalipoanza mlikuwepo. Wako wengi walishindwa kukabiliana na bakora za mwenda zake, lakini ninyi wazee mlikilinda chama hiki, mlikipigania chama hiki, mkaumia kwa ajili ya chama hiki. Ni maeneo machache sana ulisikia wazee wameunga mkono juhudi. Vijana ambao tulifikiri ndio ngome na nguvu ya chama ndio walikuwa wa kwanza wa kuunga mkono juhudi, lakini wazee wetu ndio wengi mlisimama na chama, mkasimama kwa busara zenu, mkakilinda, mkakivusha chama hiki. Mnaponiambia Mbowe tuvushe, mimi sio wa kuwavusha, tuvushane. Ninyi mnakivusha chama na mimi nashirikiana na ninyi katika kukivusha chama, basi tuendelee kufanya hivyo, kwa sababu jambo hili ni jambo la heri kwa taifa letu. Kwa maana hiyo basi, tukitambua miaka 7 ambayo tumepita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ni wajibu wangu kama kiongozi mkuu wa chama na kamati kuu nayoiongoza, ni wajibu wa katibu mkuu na sekretariat anayoiongoza na ninyi viongozi wenzetu wote. Samahani kidogo, nimesema ndugu zangu, ni wajibu wangu na wa viongozi wenzangu wote mkiwemo nyie kutambua kwamba miaka 7 chama chetu kiliumizwa sana, maeneo mengi kiliathirika. Ni ukweli usiopingika, maeneo yote, sio mengi, maeneo yote. Viongozi wetu wengi katika ngazi za chini walipotea, wengine waliteswa, wengine waliuawa, wengine walikimbia chama kwa haki kabisa ili kulinda maisha yao, na wala tusiwalaumu. Ni kazi yetu kubwa sasa tunavyoangalia na kutafakari kesho yetu, tutambue tuna wajibu mkubwa wa kukusanya yale makundi ambayo yalipotezwa au yalipotea, yarudi katika kukiimarisha chama hiki. Ni wajibu wetu wa kutambua na kusoma alama za nyakati za kutambua sisi kama chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu tunafanya kazi kubwa ya kukipanga upya chama chetu. Tujipange tukiangalia somo tulilolipata kwa miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti.
Tulivyorudi tulisema baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 ajenda kuu ya chama chetu ni katiba mpya, lakini pamoja na katiba mpya tume huru ya uchaguzi. Mambo hayo mawili yalikuwa yako na yakaendelea kuwa ajenda kuu ya chama hiki bila jinsi. Tutatumia mbinu mbalimbali zinazostahili kufuatwa na watu wenye akili. Tutabadilisha mbinu kadiri mapambano yatakavyokuwa yanakolea. Hatutakuwa na mbinu moja ya mapambano, lazima tuwe na mipango mbalimbali, mipango tofauti ya mapambano ambayo yote yanatulenga kutufikia katika malengo yetu. Tumefanya juhudi nyingi. Tumefanya juhudi nyingi. Mtakumbuka mimi nilikuwa gerezani. Na nilipokwenda gerezani nilikamatwa kwanza nikiwa na mzee wangu Waitama, tukakamatwa Mwanza. Sasa yaliyofuata kwenye kesi nisipoteze muda kuyazungumza. Lakini baada ya kutoka gerezani tukazungumza na rais. Tukakubaliana kwamba nchi yetu tunapaswa kutanguliza neno haki kabla ya kitu kingine chochote. Ingekuwa tumetumia utaratibu wa kimila ama wa kiimani, tungesema labda tungekule yamini, lakini tuliaminiana. Unapozungumza na mkuu wa nchi, anatoa ahadi na inarekodiwa na vyombo vya habari na tunatangazia dunia kwamba sasa tutaanza kusimama kwenye kutafuta haki kwa kila mtu. Nani atakata kumwamini rais wa nchi akiongea kauli kama hiyo? Kwa sababu si kawaida kumkuta rais wa nchi anasema uongo, lakini wanasema uongo wale marais wa Tanzania. Lakini mbaya zaidi kumkuta mama anasema uongo. Sasa kama aliahidi, tumekaa mazungumzo, tumefanya mazungumzo, anatoa ahadi, rais wa nchi anatoa ahadi, tunaachaje kumwamini rais wa nchi? Kwa hiyo tumefanya mazungumzo, timu ya Chadema na timu ya CCM kwa zaidi ya mwaka mzima. Tunakubaliana, wanakubaliana madhila waliofanya, wanakubaliana dhambi waliofanya taifa hili, wanakubali. Kikao cha mwisho nafanya na rais Ikulu Dar es Salaam tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022, mwisho wa mwaka. Tukakubaliana rais tangazie taifa kwamba tunaanza mchakato wa katiba na ruhusu mikutano ya hadhara ianze nchi nzima. Tarehe 3 Januari rais akapita Dar es Salaam, tukakutana Ikulu, dunia ikaalikwa na vyombo vya habari vikaalikwa. Rais akatoa declaration, akatoa tamko kwamba mikutano ya hadhara ruhusa. Uongo si kweli jamani? Akasema na akasema ataunda tume itakayosimamia masuala ya katiba kama ambavyo tulikuwa tumeshauriana. Mikutano tumeianza, tumefanya nchi nzima. Kabla ya hapo tulikuwa tuna wafungwa wengi wa kisiasa ambao kweli waliachiwa kwa mamia na kesi zikafutwa. Ikawa chama chetu sio cha kwenda mahakamani asubuhi, mchana na jioni. Lakini tukasema yale yamepita, walishtakiwa kwa makosa, walishtakiwa kwa kuonewa. Sasa maridhiano ni msimamo ambao nimekuwa nayo mwenyekiti Mbowe na nitaendelea kuwa nayo. Maridhiano ni jambo la msingi, wewe unampenda adui yako ama umpendi adui yako. Hatutaweza kuandika katiba ya Chadema peke yetu tukawapuuza wenzetu ACT, tukapuuza wenzetu wa CCM, tukapuuza wa vyama vingine vyovyote, ama tukapuuza wananchi. Sisi tuna uwezo wa kuandika katiba ya Chadema. Katiba ya taifa inahitaji wote, unaowapenda na usio nini, usiowapenda. Huu ni ukweli mchungu ambao lazima niwaambie ndugu zangu baraza la wazee, kwa sababu wako wenzetu ambao wanaona kwa kuzungumza na CCM ni kuzuia mchakato wa katiba. Ni kweli hao wenzetu hawana nia hiyo. Baada ya muda na kwa kuangalia kauli zao na matendo yao, tumejiridhisha pasipo na shaka kwamba Chama cha Mapinduzi hakihitaji katiba mpya, Chama cha Mapinduzi hakihitaji tume huru ya uchaguzi, cha Mapinduzi kinatambua kwa katiba mpya iliyo ya haki na huru, kwa tume ya uchaguzi iliyo ya uwazi, ya haki na ya uhuru, kesho asubuhi hawako madarakani. Hilo wanajua, na hapo ndipo kwenye mkwamo mkubwa tunaopata. Huo ni ukweli ambao lazima ndugu zangu wa Chadema tuishi nao. Mimi nachoweza kuambia kama mwenyekiti, rais hakutekeleza sehemu yake ya kazi, na kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu hatujafanya kikao chochote cha maridhiano. Kwa kifupi, maridhiano yalisimama wakati ule. Sisi tuna wajibu wa kutafuta tunakwamia wapi na tujikwamue vipi. Maridhiano yana sehemu mbili, au upatikanaji wa katiba mpya katika nchi yetu una sehemu mbili. Mahali popote unapojaribu kupatana na mtu ili huyo mtu akuheshimu, lazima wewe mwenyewe uwe na nguvu, lazima uwe na msuli wa kumtingisha. Anapoamini huna nguvu ya kumtingisha, na anapoamini kwamba utanifanya nini, anafanya maamuzi ya kiimla, maamuzi ya kihuni, maamuzi ambayo leo ndio CCM inafanya. Sasa ndugu zangu, CCM dhamira hiyo hawana. Natambua mbali ya maridhiano ya Chadema na CCM katika kuitafuta mkwamo kukwamua katiba mpya, zimekuwepo juhudi nyingine kupitia umoja wa vyama vyenye wabunge inaitwa TCD, Tanzania Center for Democracy. Ule mchakato na makongamano makubwa yaliyofanyika majuzi na mapendekezo kupelekwa CCM na serikali yake, japo walikuwa sehemu ya maazimio ya TCD, hawayataki. Hata kikosi kazi alichounda Samia Suluhu Hassan kikatoa maelekezo, kikapewa maelekezo, kikatoa recommendations. Baadhi zilikuwa ni nzuri, baadhi ni mbaya, nazo serikali ya CCM imekataa kuzipokea. Sasa sisi tunapaswa kujiuliza, baraza la vyama limeshindwa, TCD wameshindwa, maridhiano ya Chadema na CCM wameshindwa, na hawa wanashiriki vikao, hawakimbii vikao, wanashiriki vikao. Mwisho wa siku tumewabana kila kona, wanaanza kutafuta visingizio. Elimu, elimu. Leo tunazungumza elimu ya katiba kwa Watanzania hawa ambao kwa miaka 30 wanadai katiba. Unaona ni kitu ambacho ni utoto wa kupoteza muda. Kunaanza kutokeza kauli nyingine vile vile kwamba mchakato wa katiba sio wa wanasiasa pekee, kuna wadau wengine nje ya siasa. Upende usipende, popote duniani, mchakato wa katiba kwenye taifa lolote ni political process. Huwezi ukasema upatikanaji wa katiba mpya ni suala la taasisi za dini. Taasisi za dini ziko kwenye vyama vya siasa. Uongo jamani? Taasisi za kijamii ziko kwenye vyama vya siasa. Nimeona na bango moja la wazee limeandikwa, rais anasema kwamba mchakato wa katiba sio jambo la vyama vya siasa, ni jambo la wananchi. Hawa wananchi wana uwakilishi wao kupitia vyama vya siasa ambavyo ndio taasisi zimesajiliwa kisheria na kikatiba kwa nchi yetu. Sisi kama Chadema tuko hapa kwa sababu huko nje tuna mamilioni ya wananchi wanaotusikiliza. Kwa hiyo rais akitoa excuse kwamba huu mchakato ni wananchi, atambue Chadema na vyama vingine vya siasa ni wawakilishi halali wa wananchi hao. Hauwezi kukusanya wananchi milioni 60 wa Tanzania kila mmoja akatoa mawazo yake. Watatoa mawazo kupitia taasisi halali za kisheria, za kikatiba na za kimamlaka kufikisha hoja. Ndio sababu tunakuwa tuna vyama vya siasa. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaongeza nguvu kitaifa na kimataifa, hatutakoma. Na wale niwaambie kitu kimoja, niwakumbushe mzee Mandela aliandika kitabu. Kitabu alichokiandika Mandela kiliitwa, title yake Long Walk to Freedom, yaani safari ndefu ya kutafuta uhuru. Hii kazi tumeifanya miaka 30. Hatupaswi kukata tamaa. Tunapaswa kila wakati kubadilisha mbinu, kuongeza nguvu.
Inapatikana. Na nimwambie Mama Samia Suluhu Hassan atambue urais wake ni dhamana ya katiba ya nchi. Anapoipuuza kwa sababu anataka kulinda chama chake, anataka kulinda urais wake, anataka kulinda wenzake katika huo mfumo ambao umewanyima uhuru wa Tanzania milioni zaidi ya 60, kuna siku atalipa hiyo gharama. Nimesema na narudia, ili tuwe na sauti kama chama kikuu cha upinzani, lazima tujitafakari. Ni kwa nini pamoja na ukuu wetu bado CCM inaona kwamba inaweza ikacheza na Chadema? Tunapaswa kujiuliza swali hilo, na msiniulize MBOWE, kila mwanachadema na kila kiongozi wa chama hiki kokote aliko ajitafakari. Wewe unatoka kwenye mkoa, umekuja hapa kama kiongozi wa mkoa wa baraza la wazee. Wazee katika mkoa wako wamejiandaa kiasi gani? Wana nguvu ya pamoja kiasi gani? Kwenye wilaya uliotoka kuna nguvu kiasi gani? Ile nguvu iko organized kiasi gani? Namshukuru sana mwenyekiti mmoja wa mkoa ametoka Dar es Salaam hapa, Mheshimiwa Jeremia Makorere. Amezungumza kitu ambacho mimi nakiamini kwamba kuna siku tutafika, tutaheshimiwa nchi hii. Ni siku ile pekee ambayo tutakuwa tumejipanga kama chama imara cha siasa kuanzia kwenye kila kitongoji cha nchi hii mpaka taifa. Hapo CCM watasalimu amri. Lakini kama hatutatekeleza wajibu wetu katika ngazi za chini kukiimarisha chama, tukafikiria vikao vya kitaifa peke yake vinatosha kuipata katiba, tutaimba katiba kwa miaka mingine 100 ijayo. Kamati kuu ya chama chenu na baraza kuu la chama chetu, kwa kutambua ukweli hili, ndio sababu tulianza program ambayo tunaita grassroots fortification, yani namna ya kugome, ya kufanya iwe ngome, kugomenisha wanaita, namna ya kugomenisha chama katika grassroots, kwenye vitongoji vyetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye sheria zetu. Vyama vya siasa viko karibu 20 nchini. Chama cha Mapinduzi kipo kwenye kila kitongoji. Kuitafuta katiba mpya, ndugu zangu, hakutoshi tukapiga kelele Zanzibar hata mwaka mzima. Hawa watu lazima tukapambane nao kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila shehia. Tujenge chama chenye uwezo wa kupambana nao kuanzia kule kwenye mashina. Na hii ndio kazi ambayo Chadema Digital pamoja na Grassroots Fortification tunafanya. Tunatambua hilo kwamba chama chetu kina wapenzi wengi sana sana. Na niwaambie wazee wangu, hakuna chama rahisi kuuza nchi kuliko chama chetu. Unapoona chama hiki kimeshindwa kujiimarisha, tambua viongozi walio katika eneo hilo hawajawajibika kufanya wajibu wao sawa sawa. Aidha viongozi wa chama ama viongozi wa mabaraza ama viongozi wa baraza la wazee, wa kina mama ama vijana. Na Watanzania wengi katika maeneo mengi hawana mbadala zaidi ya Chadema. Kwa hiyo kazi tunayoifanya ni kukiandaa chama hiki, na ili chama kiweze kushinda vita yoyote lazima kijiandae. Tumetoka miaka 7 ya uonevu, tumetawanyika, tuna kondoo waliotawanyika. Tunahitaji kuwapanga kondoo wetu, tunahitaji kupanga majeshi yetu ya kisiasa ya chama chetu. Jeshi lolote duniani linashinda vita pale linapokuwa limeandaliwa kupigana vita. Kwa hiyo tunapofanya kazi ya kukijenga chama hiki kuanzia taifa mpaka kule chini, ni kukiandaa chama kwa mapambano ya kuitaka katiba. Na hatutaipata katiba kwa kusema tu kwenye mitandao ama kuandika kwenye mitandao ama kusema kwenye mikongamano kama haya. Lazima tuwe action oriented. Bila kuwa action oriented tutajichosha sana. Kwa tunahitaji kujenga mtandao kila kitongoji nchi nzima. Tunahitaji kujenga na kusajili wanachama kidijitali nchi nzima.
Na wazee wangu, tuna mambo makubwa matatu yako mbele yetu. Tuna uchaguzi ndani ya chama chetu wenyewe, ambao uchaguzi ndani ya chama chetu utahitimishwa na uchaguzi mkuu wa taifa mwezi Juni mwaka ujao. Tukimaliza tu uchaguzi ndani ya chama Juni, tukapata safu mpya ya uongozi wa chama hiki. Mwezi Oktoba, Novemba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukimaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, hatujapumua, 2025 hii hapa tuna uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani upande zote mbili za muungano, na uchaguzi wa Zanzibar. Katika misingi hiyo, ndugu waheshimiwa viongozi wenzangu, hatupaswi kulala. Kazi ya kuitafuta dola, kazi ya kutafuta madaraka sio kazi part time. Wako wanasiasa wengi wa Chadema wanafanya kazi ya siasa kama ni kazi ya kupita tu, yaani kwa wiki nzima hujafanya kazi ya siasa, alafu unataka ubadilishe katiba. Lazima tufanye kazi kama mchwa, kama kweli tunataka tuwe na nguvu ya kuibadilisha katiba hii. Kwamba wakigusa Kigoma tuko wa moto, wakigusa Lindi tuko wa moto, wakigusa Mtwara tuko wa moto, wakigusa Pemba tuko wa moto, wakigusa Unguja hali kadhalika, wakigusa Dar es Salaam, wakigusa Dodoma, wakagusa Mwanza, wakagusa Kagera, pale popote wanapotugusa, kijiji wala kitongoji, wanakuta tupo tumeenea. Na solution sio kujiwekea kwenye mawazo yetu kwamba hatushiriki uchaguzi. Kama hatushiriki uchaguzi, tutaamua mbele ya safari. Chama kinahitaji kujiandaa, na ningeomba viongozi tukubaliane, hatuhitaji kuwa na lugha ya kuogopa kushindwa. Tunahitaji wakati wote kujenga lugha positive ya kushinda. Na mnielewe vizuri, sisemi kwamba hatuhitaji katiba mpya. Kama hatutaimarisha chama chetu, hata ikapatikana katiba mpya, chama chetu hakitaweza kuleta mabadiliko ya kweli ya kutransform nchi kama hakijajipanga. Kwa lazima tujenge chama taasisi chenye mafunzo, chenye viongozi dedicated, wenye commitment ya kweli ya kuwatumikia wananchi na sio kugawana vyeo. Ili haya yafanyike, lazima tufanye kazi. Lazima wazee wangu mtoke likizo ya ustaafu mkafanye kazi. Lazima mama zangu mkatoke kwenye kuhudumia familia mkahudumie na chama chenu. Lazima vijana wetu wabadilishe mbinu, waache kucheza drafti, waache kucheza bahati nasibu, wakajenge chama cha siasa cha kutransform nchi yetu. Tunahitaji kufika kila kitongoji. Sio kazi nyepesi, ni kazi ya gharama, gharama ya fedha, gharama ya muda, gharama ya fikra, lakini yanawezekana. Mimi nilisema kwamba wakati tunapatana ama tunafanya maridhiano na CCM, tumeshapata nafasi ya kufanya mikutano ya siasa, na mmeona tumefanya mikutano, tumefanya tujafanya jamani, tumeamsha ari ya chama, tujaamsha. Sasa hiyo ndio kazi tunayotakiwa kuifanya na kuiongezea nguvu, kwamba tunanyanyua chama nchi nzima bila ubaguzi, kwa sababu bila Chadema imara katiba ya nchi haitapatikana. Kwa hiyo nasema hatupasi kulala, waheshimiwa viongozi. Tumekuwa tunafanya kazi ya katiba, tunasukuma ajenda ya katiba, tumesukuma ajenda ya bandari. Sisi tulikuwa wa kwanza kusema na tumeendelea kuwa sauti ya Watanzania walio wengi katika kusema swala la bandari. Yako makundi mengi kwenye jamii ambayo yanaweza kuwa na misimamo ama mitazamo inayofanana, lakini pengine staili ya utekelezaji tukatofautiana. Nitatoa mfano rahisi. Swala la bandari.
Watanzania, hasa kwa kupitia mitandao, wakajiita Sauti ya Watanzania. Nafikiri mmewasikia. Hawa sehemu kubwa ya hilo kundi ni wanachadema ambao wanaamini wana haki ya kusukuma ajenda. Ni jambo la msingi na muhimu sana kwamba makundi yote, sio vyama vya siasa peke yake, makundi yote yajipange, yasaidie hiyo kazi. Kwa hiyo hata sisi tulikubaliana tukafanya mkutano nao Dar es Salaam. Tarehe ilikuwa tarehe 23 mwezi wa Julai. Na kwenye ule mkutano tulifanya Temeke, Dar es Salaam. Mimi nilisema pale, ule mkutano tulipanga na wao, tuliwasiliana, tukashauriana, tukapanga tarehe. Kwanza ilikuwa ifanyike Jumamosi, tukairudisha tukafanya Jumapili kwa kushauriana. Na tukaenda kwenye mkutano ule, tukasema huu tumefanya pamoja, kuna viongozi wa dini, kuna Sauti ya Watanzania, kuna wanasheria, hatuna shida na mtu. Chadema tukasema tunatoka pale tunakwenda kuanza ziara Kagera. Na sisi katika ziara yetu tuna ajenda mbili kuu, ajenda tatu kuu. Ya kwanza, katiba. Ndio sababu unaona kofia yangu imevaa hapa imeandika Operation 255, maana 255 ni kodi ya nchi kimawasiliano. Tanzania kwenye kimawasiliano kwa namba inajulikana kama plus 255. Ukisikia plus 255 kwenye mtandao wote jua hiyo ni Tanzania. Tukafuatia neno katiba mpya, baadaye tukaongezea okoa bandari zetu. Ndugu zangu, baraza la wazee, tumefanya mikutano zaidi ya 250 kwenye kila mji, kwenye kila kata, kwenye kila mahali tumefanya mikutano ya kututosha. Mkoa mzima wa Kagera, mkoa mzima wa Geita, mkoa mzima wa Mwanza, tumefanya mkoa wa Shinyanga, tumefanya mkoa wa Simiyu, tumefanya mkoa wa Mara. Sio mkutano mmoja. Katika mikutano hii tumewaelimisha wananchi kwa kina madhara ya mkataba wa bandari kwa uchumi na ustawi wa nchi yetu. Tumejenga hoja za kututosha kuhusu katiba. Mbali na bandari na katiba, sisi ndio chama kikuu cha siasa nchini cha upinzani. Tuna wajibu wa kusikiliza kero za wananchi wetu. Tumezisikiliza, tumepiga kelele. Viongozi wetu wamekwenda Ngorongoro, wamekwenda Loliondo, tumetembea kuanzia Kigoma, Katavi, Tabora, tukaanzia vile vile kule Geita, Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu mpaka Mara. Sasa bahati mbaya, niite bahati mbaya sana, wenzetu wa kundi la Sauti ya Watanzania wakapanga mikutano yao, wakapanga mikutano mitatu Arusha, Mwanza na Mbeya. Dakika ya mwisho wakatutaka tushiriki nao kwenye mikutano ile. Sisi tukawaambia tofauti zetu zimeanzia wapi? Kwanza, mmepanga mikutano na programu zenu bila kutushirikisha. Hiki ni chama kinachofanya maamuzi, sio MBOWE anafanya maamuzi. Tuna programu za chama tunazojisimamia zimepitishwa na baraza kuu la chama. Tuna katiba inayotuongoza, tuna taratibu zinazotuongoza. Tumesema tuko tayari kushirikiana na makundi yoyote, lakini lazima yaheshimu kwamba sisi na sisi ni taasisi ambayo ina katiba, ina kanuni, ina miongozo, ina programu zake. Sisi tumejenga ushawishi kwa wananchi, tunakiandaa chama, tunatoa elimu ya uraia kwa chama. Programu yetu inatupitisha kufanya chaguzi ndani ya chama chetu, kukiandaa chama hiki kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani. Chadema sio pressure group, Chadema ni political party. Tumesikiliza kero za wananchi, tumefanya mikutano sio mmoja. Sasa wenzetu walipanga mikutano mitatu, jambo jema. Lakini sisi tunawaambia jamani, sisi sio Mikutano mitatu, sisi tuna mikutano kwa mamia. Tumeshafanya mikutano ya hadhara zaidi ya 300 katika mikoa 9 ambayo tumekwenda. Mikoa yote 9, hakuna jimbo hatukwenda. Mkoa wa Kigoma tumekwenda majimbo 25. Kanda ya mkoa wa Kagera tumekwenda majimbo katika kanda ya katika mkoa wa Kagera, samani, Kigoma, Tabora na Katavi tumekwenda majimbo yote 25. Kanda ya Victoria, na nikisema majimbo 25 sio mkutano mmoja, kuna majimbo tunapiga mikutano hata 6 7. Mimi napiga huku, Lissu napiga huku, wengine wanapiga huku. Na hata huko tulikotoka Geita, wapi huko, bado viongozi wetu kina Benson Kigaila wako kule kwenye kila kijiji na kila kitongoji wanajenga mtandao wa chama. Sasa tunakiamsha chama, tunasajili wanachama, tunatoa mafunzo, tunahitaji watu kwenda wamepungua, hatutoshi. Tunavyozungumza tukimaliza baraza la wazee ndio limetuchelewesha. Tunakwenda kanda ya Nyasa, tunakwenda Rukwa yote, tunakwenda Katavi, tunakwenda Rukwa yote, tunakwenda Songwe yote, tunakwenda Mbeya yote, tunakwenda Iringa, tunakwenda Njombe, tunakwenda Mbeya. Majimbo 33 ambayo tunaingia kwenye kila tarafa na almost kila kata. Sasa wenzetu wanatuambia tuache programu yetu hii tukafanye mikutano mitatu. Sisi tunawaambia sio mikutano mitatu, tuna mikutano nchi nzima itafika zaidi ya 2000. Tukimaliza Njombe tunakwenda kusini, tunakwenda kuanza Ruvuma, tunakwenda Mtwara, tunakwenda Lindi, tunachukua break. Tukirudi tunakwenda kaskazini, Kilimanjaro, Arusha, Tanga na Manyara. Tunamalizia kanda ya kati, Morogoro, Dodoma na Singida. Tunakuja Dar es Salaam kumaliza, tunakuja kusaidia wenzetu wa Pemba na Unguja kumaliza nchi. Kwa hiyo sisi tuna kazi kubwa. Sasa tunasikia lawama Chadema ametusaliti. Tumemsaliti nani? Huyo mwenye jeuri ya kusema Chadema tumewasaliti, hivi kweli kuna mtu anazungumza ajenda ya katiba, ajenda ya tume huru, ajenda ya bandari kwa nchi hii na kuwafikia mamilioni ya Watanzania kuliko Chadema? Wazee mkinishauri kwamba mwenyekiti, tunakwambia achana na programu za chama, nendeni kwenye mikutano ya Sauti za Watanzania. Asemeni, labda ndio mnataka hivyo. Labda niwaulize wale mnaosema Mbowe na timu ya taifa, achaneni na programu za chama ninazozizungumza, the grounds ya Operation Plus 255, katiba mpya ya bandari zetu. Twende kwenye mikutano ya Sauti ya Watanzania, mikutano mitatu ya Arusha, Mbeya na Mwanza, kisha turudi tukae, tuambieni tufanye hivyo. Wanaotuambia tufanye hivyo wanyoshe kidole juu. Wanaotuambia twende kwenye mikutano ya Sauti ya Watanzania tuache programu za chama, wanyoshe kidole juu. Wanaotuambia tuendelee na programu ya chama na tuongeze nguvu, wanyoshe kidole juu. Naomba niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, wale watu kafikia MBOWE na nongo na Dr. Slaa, mimi sina nongo na Dr. Slaa, sina nongo na mtu yoyote, lakini nawaomba waheshimu. Sikutaka kuongea maneno haya, nimebidi nizungumze. MBOWE wanakuwa wa mwisho kuzungumza. Hebu fikiria taasisi kubwa kama Chadema, mnakaa vikao vyenu, mnapanga tarehe, mnapanga na bajeti zenu, well and good, nawashukuru mpaka hapo. Hamtushirikishi Chadema, mnakuja kutuletea taarifa ya kuandaa mikutano yenu. Chadema hii no. Tunakuja kamati kuu, tumezungumza jambo hili kwenye kamati kuu, tukasema hapana, tuna kazi kubwa ya kukihami chama hiki. Hawa wenzetu sio wa Sauti ya Watanzania peke yao, hata makundi mengine, hata ya kidini na yasiyo ya kidini, yakiwa na ajenda ambayo tutakaa tukakubaliana mapema, wala hakuna shida. Lakini kweli Chadema sisi ndio tukupangiwa tarehe ya mkutano wakati tuna programu ya nchi nzima? Wangekuwa basi wanatuheshimu kama Chadema, wangetuambia mapema, ndugu zetu, tuna plani 1 2 3 4. Huko waliko, kama waliwahi kuishirikisha Chadema mapema.
Watumbue. Sasa tumewasaliti wapi? Sisi tunakiandaa chama kukamata dola, lazima tufike kwa wananchi vijijini. Ni gharama kubwa na nguvu kubwa tunatumia. Tutolewe kwenye mipango na program zilizopitishwa na baraza kuu, kwa sababu eti tunataka kuwafurahisha watu fulani. No, hiyo ndio inasema hapana. Tutakilinda chama hiki, tutakilinda chama hiki tukiheshimu uwepo wa wenzetu na nafasi ya wenzetu wa makundi mbalimbali, lakini ushirikiano wetu utajengwa kwenye mutual understanding, kwenye maelewano ya pamoja ya mapema. Wakituambia mbinu hii ndio itakayotuletea, na sisi tutawaambia mbinu hii ndio itakayotuletea. Tutashauriana, tutakubaliana. Tukishindwa kukubaliana, tutaelewana, kila mmoja ataendelea na programu yake, si ndio jamani? Kwa hiyo hatujafunga milango ya kushirikiana na yoyote, lakini sisi kama chama na mimi kama kiongozi mkuu wa chama hiki lazima nisimame kwenye kukilinda chama hiki kwa kila aina ya uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao amenijalia mimi na viongozi na ninyi wazee wetu, kwa pamoja tukilinde na tukiokoe chama chetu. Ndugu zangu, nimesema tunakwenda kwenye grassroots. Kwanza kuwapata wanachama, kuwapa mafunzo wanachama, kuwajengea uwezo wanachama, kuandaa watu wa kuwa viongozi wa serikali za mitaa. Tunakwenda huko kuandaa madiwani, tunakwenda kuandaa wabunge. Hiki ni chama cha siasa, kuna malengo hayo. Ajenda zetu ni nyingi, na sisi kama chama kikuu cha upinzani ndio Watanzania wengi wanaotegemea kupitia taasisi hii tuweze kulivusha taifa na kufika huko ambapo tunakusudia kwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kuwashukuru wale wa nyanda za juu kusini. Mungai, nimekuona hapa na viongozi wenzako wa Mbeya wameimba vizuri hapa. Tunakuja huko mzee, tutapiga kata kwa kata, anga kwa nchi kavu. Yaani hatuna muda wa kupumzika. Tunaomba mtuandalie, mtupokee, mtusaidie. Hii kazi tukaifanye wote, sio kazi yetu, ni kazi yetu wote, sio kazi ya viongozi wa juu peke yake. Kwa hiyo nimalizie sehemu ya mwisho ya hotuba yangu kwa kusema kwamba ndugu zangu, lazima tujenge nidhamu kwenye chama hiki. Yaani hii taasisi ndoto yetu itakufa kama hakuna nidhamu, kama hamna kuheshimiana. Chama hiki kinaendeshwa kwa katiba, kanuni, maadili, itifaki na miongozo ya chama na miongozo ya mabaraza. Tunaamini katika demokrasia, lakini kila demokrasia ina mipaka. Ili tuilinde taasisi inayotujenga wote, lazima tuilinde taasisi hii. Sasa anaweza akatoka mwanachadema huko akatukana tu, akamtukana Mbowe, akamtukana Lissu, akasengenya huyo, akasengenya yule, na ugomvi. Hakuna ugomvi chama hiki, tunahitaji kujenga taasisi yenye nidhamu. Basi lazima tuwe na mipango endelevu. Nipende kuambia ndugu viongozi ambao pengine hata hamjafuatilizia, mfumo wetu wa Chadema Digital ambao tunautambulisha kwa umma ni mfumo ambao hakuna chama kingine cha siasa nchi hii kinaweza kuwa nao kwa sasa hivi, labda baadaye. Wote wanajitahidi, hawawezi. Kwa kupitia mfumo wa Chadema Digital tuna uwezo wa kujua kila kitongoji cha nchi hii kina wanachama wangapi wa Chadema, wanawake wangapi, wanaume wangapi, majina yao ni kina nani na namba zao za simu. Huu ndio mtaji tunaojenga kwa ajili ya uchaguzi wa kukamata serikali huko mbele. Kwa hiyo wazee wangu, napokuja hapa kuzungumza, mtambue huko mlikotoka. Tumejenga mifumo ya kiteknolojia ambayo inatusaidia sasa kupata taarifa za mkoa wa Rukwa. Hatumuhitaji katibu wa Rukwa atuambie. Tunakwenda tu kwenye kompyuta, tunadodosa, tunapata wanawake wamesajiliwa wangapi, kata hii na kina nani, kijiji hiki kina kina nani, tunajua kila kitu.
Nikiuliza wazee wangu hapa, ni wangapi kati yenu ambao mmeweza kutoka maeneo mbalimbali, wengine mmetumia zaidi ya shilingi 300,000 400. Kuna watu wametoka Kigoma, Manyara, Mwanza, Geita, Iringa, sijui wapi, kila mmoja hapa ametumia zaidi ya shilingi 300,000 400,000. Lakini unaweza kuta mtu ametumia pesa yote kwa ajili ya mapenzi makubwa ya chama ambayo unajua wote mnayo. Hakuna aliyefika hapa asiye na mapenzi na chama. Hakuna. Lakini ukija upande wa pili ukamuuliza, hebu kadi yako umelipia wanachama wa mwaka, tunaweza tukaanza kusutana hapo. Kwa hiyo tunapokijenga chama kwa mapenzi hayo, mapenzi yaanzie kila kiongozi wetu awe ni mwanachama hai wa chama, asimamie jirani zake, kitongoji chake kina wanachama wangapi. Kila mmoja wetu ikulu yake ya kwanza ikawe ni pale anapoishi yeye. Tukifanya hivyo, hii nchi iko tayari. Sisi ndio hatujawa tayari. Wananchi wasio wanasiasa wanasubiri maelekezo. Hawa wananchi wanaosubiri maelekezo wakiyakosa kwetu, kuna siku watachukua kwa mtu mwingine. Lakini ili sisi tuweze kuwapa maelekezo hayo, ni lazima tuweze kujinasi kama chama ambacho kina wajibu na kina uwezo wa kuongoza nchi yetu, na tusidanganyane. Tutafanya wajibu huu kwa kukiimarisha chama. Hakuna shortcut. Napenda kuongea maneno haya nimalizie. Haijalishi tutapiga kelele za katiba kiasi gani kwenye mitandao, wala haijalishi tutapiga kelele za katiba kiasi gani kwenye mitandao au kwenye makongamano wala kwenye mikutano ya hadhara, tutaweza kuwa na nguvu ya kuipata katiba kama tutajenga chama kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila kata. Siku unakwenda Mpwapwa, unaambia wananchi wa mji wa Mpwapwa kwa kutumia message yako ya simu wote wakusanyike waandamane kuhusu katiba. Hapo tutaandamana. Lakini kama tuko disjointed, mtandao wa chama haujausuka kule chini, tunasema tu Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, tutalaumiana bure. Ndio sababu Mbowe nikasema silaha yetu kubwa kuliko vyote ni lazima tukubaliane na maneno ya Mandela kwamba kuna safari ndefu kwenda kwenye kutafuta uhuru wa kweli, long walk to freedom. Na kama tunataka kwenda kwenye long walk to freedom, hakuna shortcut. Lazima tukijenge chama kama taasisi, lazima tukijenge chama chini kwa maumivu makubwa, na hakika kwa hapo safari yetu itafika. Ndugu zangu, narudia kusema jeshi linaloshinda vita ni jeshi linaloandaliwa